Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Ninatumai kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu awamu hii. Naam, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameweka bayana kwamba Rais William Ruto analenga kufuruga uchaguzi wa mwaka 2027, akitaja hatua ya kuwapandua makamishona wanne wa tume ya IEBC kuwa ni njama ya kukandamiza demokrasia nchini. Kalonzo amesema kwamba ama akisema kwenye kikao na waandishi wa habari, ameongezea kwamba upinzani hautakubali taifa kurejea enzi za utikteta, na amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja utafanya mkutano wake siku ya kesho, ikiwa ni siku ya Jumatano, huku akitoa onyo kali kwa wale ambao wanapanga kufuruga amani. Aidha, mkutano huo utafanyika jijini Nairobi, eneo la Kamkunji. Hayo yanajiri wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewahakikishia wanaazimio la Umoja kwamba watapewa usalama wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba hawataweza kufuruga amani ya taifa hili, na vilevile amehakikisha kwamba wanaazimio wasiweze kufuruga amani, akisema kwamba waweze kuzingatia haki za Wakenya wa kawaida, kwani wasiwalazimishe Wakenya kushiriki maandamano hayo. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno haya ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amesema kwamba yupo tayari na amesema kwamba yupo tayari kwa mkutano wa hapo kesho, na vilevile amesema kwamba Rais William Ruto ana njama ya kuweza kuiba kura za mwaka 2027, akisema kwamba Ruto aliweza kuwabandua makamishna wanne wa IEBC.